Welcome back to Weekend at 1. Now, farmers selling their green tea to Korara Tea Factory staged protest demanding payment from the multinational company, which they say has not paid them for a year now. The outgrowers drawn from Nyamira, Kericho, Kisii and Bomet counties marched to the factory premises along the Nyamira-Chemusit Road in Kericho, demanding answers from the management. According to the farmers, the company at one time had issued them with bouncing payment checks that were meant to offset part of the outstanding arrears.
The farmers have not been paid. We have been having what we call empty promises. We supply, tunaambiwa we are going to pay you for some time, wait until this time, this time. Hiyo wakati ikifika, there is no payment. It has been running in the period of 1 year, that is from last year February up to now. So our money is just circulating out there without interest. And we as farmers tunaumia sana, tuko na watoto tunafaa kuchukua shule, tuko na wagonjwa tunafaa kushughulikia na mengine mengi ambayo yanatufinya.
About one year full, na hiyo pesa it is more than 100 million. Tuko barabarani tunalia kwa wakubwa. Mr. Ruto, tafadhali utusaidie kwa sababu sisi ni watu wako wa Kenya hii. Vile uchumi iko chini, tunateseka kwa sababu chai ndio inatulisha kama wakulima, kama wazazi, na kwa hivyo hata wanawake wenyewe wanataka kuua sisi kwa sababu chai yao inaenda kulala.
Sasa tumeuza ng'ombe kulipia wafanyakazi pesa, tena watoto wa shule tumeuza ng'ombe tena iko tuko naye sasa kwa bank anatai sisi, tuko na loan kwa bank mpaka saa hii bank anakuja kutembelea sisi, nataka pesa yao. Sasa tunataka Korara alipie sisi pesa ili tumalize hii maneno ya deni.
Wametuandikia from May check ya 2.3 million, but all are bouncing checks. So unaona hii ni cat and mouse game. Amekuwa akituchezea tu hivyo. Mkiongea naye mnafikiri atalipa pesa, anasema pesa itaweka, lakini kuna kitu inalipwa.
The WRC Safari Rally has entered its third day.